Siri tano za kumvutia mwanamke yoyote pasipo kuongea. Mambo vipi? Natumai uko poa. Karibu sana kwenye Funguka na Mimi TV, mahali pekee ambapo tunafunguka na wewe mada adhimu ambazo huwezi kuzikuta kwenye chaneli yoyote zaidi ya Funguka na Mimi TV. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kwenye chaneli yetu ya Funguka na Mimi TV hapa YouTube, basi karibu sana. Ili uzidi kuwa nasi, gusa maandishi hayo mekundu yaliyoandikwa subscribe, na ili usipitwe na kila video zetu tunazozituma hapa YouTube, basi kuna alama ya kengele, gusa hiyo, ni muhimu sana. Leo nipo hapa kufunguka na wewe mwanaume, siri tano za kumvutia mwanamke yoyote pasipo kumsemesha chochote. Amini usiamini, kati ya mwanamke na mwanaume anayekuwa dhaifu sana kwenye mapenzi ni mwanamke. Sema wanaume wengi hawalijui hilo. Mwanamke ni rahisi sana kushawishika kuliko mwanaume. Nisikucheleweshe, najua utanielewa mbeleni. Acha nifunguke na wewe siri hizi tano za moto. Najua nikimaliza ya tano kuna mwanangu mmoja atakuwa ameandaa maua yangu ya kunipatia, maana bila shaka atakuwa amefunguka na mimi. Tuanze na siri ya kwanza. Vaa vizuri, vaa, pendeza, nenda maeneo vimba, na kumbuka tuwezi toka na wewe kama hujauramba. Bro, hakuna manzi asiyependa jamaa mtanashati. Nyie mnawaita madem, ndio. Hawa viumbe macho huwatoka wanapoona kuna mkaka fulani ameingia maeneo halafu katupia mshololi wa kwenda. Achana na zile fashion za Michael Jackson ama Jeje, ya sahau hizo laziloni zako zilipendwa. Jaribu kwenda na nguo za kisasa, kuna pamba nyingi za mitumba hazina bei kubwa, ni price ya kawaida zenye unaweza kuafford. Tupia mzee wangu, uwe na muonekano kwenye mavazi. Miongoni mwa watu watakaowakumbuka wewe mwanamke ni wewe. Ulishawahi jiuliza ni kwa nini wanawake huwapenda sana hawa majamaa tunawaita mabisho, masharubalo, mablazameni? Hujui siri ni kwa nini eh? Ngoja nikufungue na hii issue uliokuwa hujui ni hivi. Wale majamaa kwanza, wengi wao ni kweli hawanaga pesa, akaunti zao hazisomi, ndiyo mavazi yao uficho maskini. Ya mavazi uficho maskini, hilo moja. Na la pili, mara nyingi sio kwamba wanakuwa wataalamu sana na mapenzi, hapana. Wanapendwa kwa sababu ni wasafi, wanajipenda. Na usilolijua kuhusu mwanamke, mwanamke asili yake ni kupenda usafi muda wote. Sasa aina ya wanaume hao wanawachanganya sana, na muonekano wa mwanaume kimavazi unamfanya mwanamke ajiamini kwa wenzake kuwa ni na mwanaume. Yaani hata kama sio handsome, ingali unajipenda, kuvaa vizuri, unanukia, tayari umeshampagawisha mwanamke wa watu. Siri ya pili, mfanye mwanamke avutiwe na wewe kwenye muonekano wa mwili wako. Naongelea angalau mwili huo unazungumza, yani mtu akikutazama anajua kuna mwamba huyo hapa mbele. Sio lazima ujazie sana, ufanye mwili uwe na shape fulani hivi inayoeleweka kiume. Hii ni moja ya siri ya kumvutia mwanamke sana. Mwanaume mwenye muonekano mzuri wa mwili ana uwezo wa kumpa ishara mwanamke amfuate na mwanamke akaenda tena akijua ameitiwa nini. Tofauti na wewe mwenye kamwili kakubebwa na upepo au wewe minyama uzembe. Kwanza unamfanya mwanamke asikuheshimu ukiwa na mwili wa kawaida. Ya ni kweli anaweza kukuheshimu kinamna tofauti, lakini kuna tofauti ya yule ambaye mwili wake kaujenga. Ya mwili wake kidogo una kashepu shepu fulani hivi kamejaajaa, Sijui unanielewa? Ya Blaza Mirado huyo. Kwanza unamfanya mwanamke akuheshimu, na ukiwa na mwili uliojengeka wanawake wa kila aina utawavutia. Tofauti ukiwa na mwili wa kizembe. Ufanye mwili wako uzungumze kwa mwanamke kabla hata ya wewe hujasema kitu kwake. Tatizo vijana wangu wavivu kupiga zoezi, hata push-up tu za asubuhi ziwashinde kweli. Zingatia, kuna push-up maalum za kutafuta kifua, kujaza mikono na mazoezi fulani vya kuendelea, yale ya workout ile home kabisa, umetulia home, mazoezi haihitaji kwanza hata upige hata chuma. Kuna mazoezi tu ya kawaida ambayo yana shape mwili ili kufanya mwili uwe na muonekano mzuri. Mimi sio gym master, kipengele hicho hakinihusu, ila siku nikiamka vizuri nitaenda kuiba mbinu zote za mazoezi ya kiume nikisha master fresh, na mimi nikiwa vizuri nimejazia jazia. Sasa hivi nimejazia lakini sio sana. Nataka ile mithiri ya komando kipenzi ndo nitawaletea hizo nondo za kiumeume zile, Ila kwa sasa tuishi hivyo. Siri ya tatu ya kumvutia mwanamke pasipo wewe kuzungumza chochote kwake. Tumia sauti ya kiume. Hivi unajua kuwa Wanawake wanapagawa sana na sauti ile ya kiume yenyewe, ile yenye mamlaka, yani ile deep voice, sauti ya asili ya mwanaume, hiyo ndio ninayoiongelea. Bro, unahitajika kwa simba. Tabia ya simba kinguruma tu, simba jike anaelewa kuna kidume kimeongea. Unapoongea na mwanamke yoyote yule, hakikisha unakaza sauti yako. Kasoro mama yako tu, kunguruma sio mbaya, ila endapo ukaijaza sauti yako na kuitia vimamlaka unapoongea na mama yako, da, hapo utakuwa unamkosea sana Mungu, baba yako, na hata kumvunjia heshima mama. Hili ni muhimu kuwaeleza, msije mkasema sikueleza hili swala, mkajipatia vilaana vya kujitakia. Wazazi ni Mungu wa pili. Unapoongea naye kuwa mpole kabisa, nywea sauti yako ipoe, sio unaijaza sauti imefura, umekaza, hujui kwamba unaongea nao ni nani. Ila kwa wanawake wengine usithubutu kuwalegezea sauti. Weka nukta hii hapo, afu ijazie kabisa, pigilia msumari. Usithubutu kuwalegezea sauti wanawake wengine. Unaweza kuniuliza kwa nini ufanye hivyo kwa wanawake wengine? Ngoja nikujibu. Mwanamke ni rahisi sana kukuvunjia heshima. Ni wenye mazoea ya haraka na mara nyingi ni rahisi sana kwao kusahau nafasi zao. Yani anaweza kusahau wewe ni nani kwake endapo tu usiponguruma. Mwanamke ameumbwa umtawale, maana halisi ummiliki. Hivyo kumiliki kitu, tumia mamlaka. Moja ya kitu pekee Mungu alichokiweka ndani ya mwanaume ni sauti ya mamlaka ambayo kila mwanaume anayezaliwa kwenye hii dunia anayo. Bro, siongelee hicho kitu nachokifikiria tafadhali, maana mliosoma Cuba amwachagi kujiongeza. Sauti, tumia sauti unapoongea na mwanamke, kaza sauti yako. Hicho ndio ninachomaanisha. Kwanza inamfanya mwanamke ajue kuwa yupo na mwanaume, maana inamtofautisha kati yake yeye na mwanaume aliye naye. Sauti ya mwanaume ina nguvu sana. Be a real man. Nadhani umenielewa. Siri ya nne, ili kumvutia mwanamke yoyote pasipo kumsemesha chochote, jiamini. Bro, kuwa na hofu kwenye vyote ila sio kwa mwanamke. Maana ukiwa na hofu kwa mwanamke utateseka mno. Hutoamini kama uliumbwa mwanaume. Unapozungumza na mwanamke, mtazame usoni. Kaza macho. Tazamaneni. Unapomgombeza jambo usilolipenda, mtazame usoni. Kaza macho. Usilegeze, mtazame. Yaani macho yenu yaangaliane na usikwepeshe. Kwa nini? Kwanza tambua mwanamke ndiyo kiumbe cha pekee kinachojua hisia za mtu kwa haraka. Mfanye awe concentrate na wewe, ajue nini unachomaanisha. Mwanamke akikutazama kama unamdanganya anajua tu. Sema huwa wanakaza makomo yao ni kwa sababu ni wepesi kushawishika hata kama wanajua ili jambo ni uongo. Kama unamuogopa mwanamke anajua kwa haraka sana kwamba wewe unamuogopa vile tu anavyokutazama, kwa sababu anaelewa mwanaume anatakiwa aweje mbele yake. Sasa endapo ukamwonyesha tabia ambazo hakuzitegemea, anajua kabisa huyu na mudu. Ndio utashangaa na kudharau, anakujibu anavyotaka, kwa sababu ulishamuonesha udhaifu wa kusimama kama mwanaume, ulionyesha uoga. Jiamini kwenye maamuzi unayoyatoa, tena usigeuke, usiwe kigeugeu. Ukiwa na ndio sema ndio, ukiwa na hapana sema hapana. Usio yule wa ndio hapana, tayari utakuwa umeharibu. Mwanamke anakuuliza kitu unamzunguka zunguka, tayari umeharibu. Limetokea jambo ambalo mwanaume unatakiwa ndio ulisolve, uingilie, ufanye wewe, unamwachia yeye afanye, tayari ushaharibu. Mwanaume unatakiwa ujionyeshe unajiamini mpaka unakufa, usichukulie poa. Yaani asikuchukulie poa. Hata kama unajua una udhaifu kwake, onyesha unajiamini. Kaza, unamfanya akose nguvu ya kila anachokiamini juu yako. Yaani kama anahisi kile kisicho sahihi anakiamini juu yako kwamba huyu jamaa hayupo sahihi kwenye jambo fulani, unavyojiamini unamfanya yani amini, yeye ndo anachokiamini sicho sahihi. Sijui umenielewa kama Mirado. Ndio. Jiamini, jiamini kwa matendo. Kila anapokutazama umjaze picha zako akakuhadisie kwa marafiki zake. Huyu kaka anajiamini, ni heshima ya mwanaume. Jiamini bro. Namba 5, bomu la kufungia mada ya leo. Punguza kujipendekeza ovyo.
Utakuwa unazingua sana na kuharibu pale shobo zitakapozidi. Ngoja nikupe falsafa hii. Watu hutumia muda mwingi kujipendekeza kwa watu ambao wanawapuuzia, na mara nyingi huwapuuzia watu wanaowajali. Ukitaka upate attention kutoka kwa mwanamke, sio kila mara uonyeshe unavutiwa naye. Kuna muda mkatae, tena mvue wigi kabisa. Akijiona keki mwambie wewe ugali wa dona, uji mzito wa kiburu. Usije ukanitaja lakini. Siri usiyojua, mwanamke anateseka sana kwa mwanaume anayempuuzia, kwa sababu mwanamke anapenda kusifiwa kila mara. Sasa inapotokea anaona wanaume wote wanamsifu lakini wewe unamkaushia, umezibalansi shobo, basi atatafuta kila njia kuhakikisha unauona uzuri kwake. Uko kwenye mahusiano kila siku unamsifia bibi wako, una jipya. Kuna muda amka. Yaani amka tu vibaya, vungia kila salamu yake. Akitaka umsifie kausha mpaka usikie what's wrong baby. Ehe, akuulize kwa Kiingereza. Ila usije mkazia sana utaharibu. Wanawake wa bongo na wafahamu. Hiyo ni kwa wale wanaume wanaoonyesha upendo kwa mwanamke mpaka wamepitiliza. Yaani kuna wanaume wanaonyesha upendo mpaka wamepitiliza. Sasa ukionyesha upendo uliopitiliza sana, mwanamke atakuzoea pia. Na mwisho wa siku utambulia kupuuziwa. Kuna wanaume pia wanajipendekeza mpaka basi yani. Ukimwona mwana anajichetua kabisa eti tu amvutie mwanamke, au unakuta mwana anamhangaikia manzi, anapuuziwa lakini bado ana force mazingira. Not working like that bro. Hivyo hivyo hivyo. Unafeli. Tena kumbuka, mwanamke asikufanye mtumwa. Wewe ni alpha, be a man. Na imani umefunguka na mimi, angalau umepata kitu. Hii ni Funguka na Mimi TV. Unanipata ukiwa wapi? Tukutane chini ya comment. Tuna kikao. Usiache kushow love kwa vidume wengine waje kutazama hii. Subscribe channel yetu ya Funguka na Mimi TV pale YouTube. Tukutane kwenye video inayofuata. Ciao.